Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo Zuchu ameipost kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat ni video ambayo inamuonyesha akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz. Zuchu anadai ya kwamba atampenda Diamond Platnumz kwa moyo wake wote, hatajali walimwengu wanasema nini, hatajali wanamwambia nini, hatajali kitatokea nini, lakini atampenda kwa moyo wake wote. Moja ya ujumbe ambao Zuchu ameweza kuposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini baada ya kuposti video hiyo ambayo ina ujumbe mzito kabisa kwenda kwa mpenzi wake Diamond Platnumz, alikuja akaandika caption moja fupi tu akasema moyo wangu, kisha akaweka emoji za makopakopa, jambo ambalo limeibua maoni mengi. Wadau mbalimbali wamedondosha komenti zao kwenye uwanja wa komenti, na tutegemee povu kutoka kwa mashabiki mbalimbali wakisubiria anguko la Zuchu, wakisubiria penzi hili livunjike. Hebu tutazame moja ya video hii na tusikilize ujumbe wa Zuchu anamwambia nini Diamond Platnumz kwenye video hii.
And I will love you as long as I live. Nitakupenda kwa moyo wangu na maisha yangu yote. Kila kitu changu kitakuwa chako, penzi langu ni lako, tutaishi.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Anakuambia atampenda kwa moyo wake wote, hajali kitatokea nini, haijalishi kitakuwa kipi, lakini Zuchu yupo tayari, ameshajitoa na atampenda Diamond Platnumz kwa moyo wake wote. Moja ya ujumbe safi kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka kwa Zuchu kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa maoni ya wadau mbalimbali wamedondosha maoni yao kwenye uwanja wa komenti. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nyie mbona kama bwana hana ushirikiano na bibie au ndo wamechokana, nendeni kwa Naambiwa Diamond Platnumz ni kama vile hana ushirikiano na Zuhura, hana ushirikiano na Zuchu, au ndo Diamond Platnumz amemchoka. Ndio maana niliwaambia tutegemee povu kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona watu wanasubiria kwa hamu waachane, binadamu acheni ushetani, watakieni mema watoto wa watu, sio kuvizia vizia tu. Unaambiwa binadamu wengi mnasubiria penzi hili, ni hawa wawili waachane. Mdau huyu ambaye anaitwa Mama Jojo anakwambia ya kwamba bora tuwaombee mema, tuache ushetani huu na mambo ya kuvizia vizia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hampendi, roho yake ni Zari jamani, hampendi Zuchu lakini roho yake ni Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu shoga yetu anafosi mapenzi, akaweka emoji za kucheka, ndio maana koma wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anawaza kepu tu, yani anawaza kofia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuma udaku, bila Zu utakufa, bila Zuchu utakufa njaa mjini kwa kweli, maana sijaona kitu unaposti zaidi ya Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba anakutakia nini jamani, kila siku meseji I'm happy. Hakika Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama vile hawako pamoja. Lakini Zuchu nyie amechomoza shavu. Zuchu amechomoza shavu, limezidi kufunika uso, sijui mdomo koma jamani. Diamond anamzidi sura, lakini ndo wanapendana sana hawa. Naambiwa wanapendana kinoma. Kapu yangu mimi, maisha marefu kwenu. Ni moja kati ya kapu ambao anaikubali sana huyu mwamba, anaitwa Mama Mini, anawapenda sana Zuchu na Diamond Platnumz. Semeni jingine waka vibarazani, semeni jingine waka vibarazani. Nini shida sasa jamani? Mtu asimpende mtu anayempenda. Oh. Nini shida jamani? Mnataka mtu asimpende mtu anayempenda. Ujumbe huu wa Zuchu Umenifanya nione kabisa Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Tunavyoelekea kumaliza mwisho wa mwaka, tuwaombee wapendwa wetu, tujiombee sisi pia. Mwenyezi Mungu ametujali, ametubariki, baraka nyingi tumeziona kwenye kipindi hiki cha mwaka huu. Hata kama hujafanikiwa, hujafikia malengo yako, basi endelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe mwaka huu salama, ili tujipange tena kwa mwaka mwingine huo, mwaka 2024, tukiwa tumebakiza takribani siku 29 kama sikosei, 28, 29 mwaka huu uishe. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Andika maoni yako hapo chini, dondosha komenti yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.